Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali zinazohusiana na maisha yetu ya kila siku, na miongoni mwa maradhi ya mashaitani, majini na mambo mengine tunasema ya kichawi, kurogwa, vijicho na mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa ni vipingamizi katika maisha yetu ya kila siku au katika mahitaji yetu ya kila siku. Twaib, nikiwa nafafanua mambo muhimu kuyaweka katika uhalisia wake. Kuna message ambayo inaendelea kuenea katika mitandao ya kijamii na baadhi ya wasikilizaji wakawa wamependa na mimi wanisikilize ufafanuzi wangu katika jambo hilo. Cha kwanza, hiyo message imetumwa kwa lugha ya Kiingereza au lugha ya Kizungu, yani kwa English language, ambayo inasema, na mimi nitapenda kuisoma kwanza kwa hivyo ilivyokuja, alafu nitaileta kwenye lugha isiyo rasmi ya Kiswahili. Yasema, this coming February 2026 will likely never happen again in your lifetime, because this coming February will have 4 Sundays, 4 Mondays, 4 Tuesdays, 4 Wednesdays, 4 Thursdays, 4 Fridays, and 4 Saturdays. This only happens once every 823 years. This is called Miracle. Kwa tafsiri sio rasmi anakusudia Februari ya mwaka huu 2026, yani ilivyokuja haitoweza kutokea tena katika maisha yako, kwa sababu ilivyokuja imekuwa Februari imekuwa ina siku kuanzia Jumapili, ziko Jumapili 4, yani kwenye mwezi mmoja Jumapili 4, Ijumaa tatu 4, Ijumaa 4 ziko 4, Ijumaa tano ziko, Alhamis ziko na Ijumaa tano na Ijumaa mosi ziko 4, na Ijumaa tano, Ijumaa mosi pia zipo 4. Kwa maana zile weekdays, yani zile siku za wiki ndani ya mwezi wa Februari, manake zimekuwa ziko 4 4, tofauti na miezi mingine Januari ukaenda March na kuendelea kule April, May, June, July, August, September, October, November na December, utaona miezi yake haiko hivyo, imechanganyika masiku. Kuna siku 4 kwenye zile siku za wiki mpaka 5. Kwa hiyo wanataka kusema hii kwa kuwa Februari peke yake imekuwa hizi siku za wiki kuwa 4 4, yani imekuwa kama ni maajabu, na wakiwa wanadai kwamba tukio kama hili ni la ajabu, haliwezi kutokea tena mpaka miaka 823, kitu ambacho sio sahihi na wala hakuna maajabu yoyote, na hivyo wanavyotaka kuaminisha watu wala sio ukweli. Na huyu aliotajwa ya kusema ni Myra Clean, wala huyu hafahamiki katika utaratibu wa mahesabu ya kalenda. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho kimechukuliwa ni cha uzushi tu, na kwa sababu watu wameenda kuangalia wakaona, kwa sababu hawana utafiti, uchunguzi wa kuyajua masala kama haya, wenyewe wakaona ni sahihi na wakaanza kuieneza na watu wakiona ni kweli, hali ya kuwa kwa mahesabu sisi tunasema sio kweli kama tutakavyofafanua. Tayib, takriban kila baada ya mwaka mmoja au miaka miwili kulingana na mzunguko wa leap year, na mwaka una makundi mawili. Tunasema kuna leap year ni ule mwaka ambao February itakuwa na siku 29. Tofauti na ule mwaka wa kawaida utakuwa February una siku 28. Tayib. Na sio mara moja kwamba kila miaka 823 kwamba hili ndio litakuwa tukio kama wanavyodai wao, ni dai la uongo. Kwa nini watu hudanganyika? Ni kwa sababu miezi mingine kama nilivyoashiria Ina siku 30 au siku 31. Tofauti na Februari huwa inakuwa ni siku 28, na hiyo leap year ndio itakuwa siku 29. Tayib. Lakini kwenye miezi mingine utaona kuna baadhi ya siku zitakuwa mara tano. Yani zinakuja, yani mwezi mmoja unakuwa na siku 4 na nyingine zinakuwa ni siku 5. Lakini Februari peke yake yenyewe ndio imekuja kwa utaratibu huo kwamba siku zote zitakuwa ni 4 kwenye ile mwaka ambao hauna Februari siku 29. Tayib. Ukiangalia kwa nini watu wameliona hili ni tukio la ajabu, ni kuangalia utaratibu kama huo, lakini huwa kuna kanuni, na hii kanuni nitaieleza hapa mpate kuifahamu. Kwa kawaida dunia huwa inazunguka jua takriban siku 365 na saa karibu 6, yani masaa 6 karibu huwa hayatimii kwa sababu kuna masaa 5 na kama dakika 48 kule. Kwa hiyo wanakadiria kwamba itakuwa ni masaa 6. Sasa haya masaa 6 yaliyozidi kwenye zile siku 365 na ziada ya haya masaa 6, wale wataalamu wa kalenda katika kubalansi sasa huwa wanachukua hizi saa 6 zikijumlishwa kila mwaka. Mfano mwaka jana 2025 ilikuwa mzunguko wa kawaida, yani Februari nayo ilikuwa ina siku 28. Mwaka huu 2006 Februari nayo ina siku 28. Mwaka kesho Mungu akipenda 2027 Februari itakuwa na siku 28. Hii ni miaka mitatu, ambapo 2028 itakuwa ni leap year, ambayo itakuwa ndio mwaka wa 4 pale utakapokusanya zile sita sita zikawa 4, maanake itakuwa ni 6 mara 4 itakuwa ni 24, na 24 maanake itakuwa ni siku moja. Sasa ule mwaka ule ambao umeingia pale kwenye 4 ambayo itakuwa 2028 Mungu akipenda, pale utaona Februari itakuwa na siku 29, ndio inaitwa leap year. Lakini pia kwa kawaida huu utaratibu ni wa miaka 4 kuongezwa siku moja. Lengo kubwa ni kuhifadhi kalenda isiharibike, na kutoiharibu ni kuangalia vile vipindi, seasons, vipindi vya majira yale ya mvua, ya jua, ya zile zama zinaenda kwa muda, sio? Sasa wamechunga ile moja, kama utaisogeza sogeza huko mbele, maanake utajikuta kuna vipindi huku tutakuwa tunasema ni vya mvua, kumbe viko ni vipindi vya jua. Ndio ile moja wakaona bora wailete wapi? Kwenye huu mwezi ambao una siku 28. Baada ya miaka hiyo mitatu kwenda wanne wataongeza moja tu pale na hesabu zitakuwa zinakwenda sawa sawa. Tayib. Tukiangalia sheria za leap year, yani sheria za huu mwaka elfu, yani kuwa Februari 29 una utaratibu wake ni upi? Yani lazima huo mwaka utakaokuwa leap year ugawanyike kwa 4, ya kwanza hiyo, na sharti ya pili ugawanyike kwa 400. Ikiwa utagawanyika kwa 100 na haukugawanyika pia kwa 4 au 400, basi huo mwaka utakuwa sio leap year, yani hautokuwa na Februari siku 29. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa hili swali ambalo lililokuwa nimetumiwa na mimi nikapenda nilielezee kama nilivyoelezea. Kwa hiyo ahsanteni sana, na tuendelee kufuatilia matukio ya kianga, yani ya kiastronomia yako ni mengi zaidi. Kama mnavyoweza kuangalia usiku juu ya mbingu, mnaona kuna nyota zimekaa makundi, kuna nyota zimekaa tofauti tofauti, Kuna nyota zingine kubwa zinaonekana zinang'aa na kuna baadhi huko juu ni sayari lakini hatuzijui, lakini tunaziona. Na kuna baadhi ya makundi yale ya nyota yana maana pia, ambapo kwa sisi wataalamu wa elimu za nyota tunakuwa tunaashiria kuelezea kwenye yale matukio mnayoona, tunawaelezea ni katika mahesabu. Tukiangalia hesabu za jua tunaelezea mambo fulani, tukiangalia mahesabu ya mwezi tukiwa tunatatua mambo fulani, na hata kuendea mambo fulani ya maisha yetu ya kila siku. Kama ninavyokuwa naashiria mkisoma tabiri ambazo nazokuwa naleta. Zamani ilikuwa nikifanya kwa kila siku, lakini majukumu yanakuwa mengi, nikawa nafanya kwa wiki, yalivyokuwa mengi tena nikaona hapana, bora niwe ninatoa kwa mwezi. Kwa hiyo sasa hivi huwa natoa matukio kwa mwezi na kwa mwaka, yani ili mradi watu tupate kunufaika na yale ambayo tunayoyafuatilia. Ama wale ambao wanayo mambo yao binafsi, kuna namba hiyo ya maswali ya kuuliza jinsi gani ya kuendea utatuzi shida mbalimbali, kuwa tunawasiliana. Yani huwa tukifanya mawasiliano na jinsi ya kuangalia changamoto tunaziondoa vipi na tunaelekea katika njia ya mafanikio yetu ya kila siku katika maisha yetu. Kwa ajili hiyo nawashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Maalim Abalhasan Jumar, asanteni sana na watakia furaha katika maisha na mafanikio katika maisha yetu na salama kwa ujumla katika maisha yetu. Asanteni sana.